Chacha, Surprise ndo ilikuwa hii dhidi ya Simba Sport ulioizungumzia jana.
Naam. Yes, tuliandalia surprise lakini nafikiri kwanza tuombe radhi kwa ushindi mdogo ambao tumeupata. Mbona mnashtuka? Mbona mnashtuka?
Ah, tunategemea ni kama utasema hivi.
Hata jana nilivyowaambia kwamba kuna surprise hamkutegemea. Yes, tulikuwa tumeandaa full package na tulisema Simba wana wachezaji wazuri lakini sisi tuna wachezaji bora. Ubora wa Samson Mbangula umejidhihirisha wazi mbele ya katika uwanja wa Jamhuri. Lakini tuliwaambia huu ndio uwanja tuliotumia kupanda ligi. Kwa hiyo tuna uzoefu na tunajua kona zote za huu uwanja. Nimemtafuta Ahmed Ally, niliwaambia nimeongea na dokta wangu pale, anitafutie hata drip nimpatie. Hajazimia?
Ulisema Jasimia nilimuona.
Ameaga? Ameaga?
Kwamba kaishiwa nguvu au unahisi
Ah, vyovyote tu lakini ameaga. Kama hajaaga basi mtumieni salamu. Ah, kimsingi Prisons imebadilika sana kwa sasa. Unaangalia head coach Ahmad Ally anafanya kitu kikubwa sana. Lakini combination ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi limekuwa likitupa nguvu na tunapata matokeo. Tulisema ili uwe bora lazima upate matokeo sehemu yoyote. Tumetoka na winning situation nzuri nyumbani, tumekuja, tulikuwa tumejiandaa kuwafunga Simba. Kusema kweli tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo. Tulitumia muda mwingi sana kufanya research na kutafuta Simba wako bora kiasi gani. Ndio maana unaangalia katika kila mpira ambao walikuwa wanagusa sisi tulikuwa tunafika. Strength yao mwalimu alituambia tusiwaache Simba wakapiga pasi fupi fupi au wakapata nafasi. Wachezaji wamemsikiliza mwalimu na matokeo ndo kama hivi. 2-1, tunamshukuru Mungu. Tuko nafasi ya 4 kwenye ligi na kama kawaida, kama tulivyosema, sisi tukipanda hatushuki. Simba walikuja na tulisema Simba wanakuja tunawapokea, tumewapokea vizuri, wameingia gerezani, tumewapa vitu vitamu vitamu, wakadanganyika na vitu vitamu, mwisho wa siku matokeo nafikiri mmeona.
Gani vitamu?
Mnaendelea kupanda kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara.
Nafikiri ni muunganiko tu na kujituma kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Wachezaji wamekuwa na muunganiko mzuri. Samson Baraka Mbangula anafunga kwenye kila mechi. Unaangalia ubora wa Zabona Mayombya unasema yes, lakini coach na head coach pamoja na benchi la ufundi wanafanya vitu vikubwa sana. Vitu hivi ndio vinavyotupa matokeo. Ukichanganya nguvu za wachezaji pamoja na benchi la ufundi tunapata matokeo. Tunawashukuru mashabiki wetu wa Tanzania Prisons, wametusupport. Walikuwa wachache lakini wamenyamazisha uwanja wote wa Jamhuri Stadium.
Tumesikia kwamba kuna zawadi bwana baada ya huu mchezo, kwamba ukishinda mchezo kuna chochote ambacho unapata.
Sisi huwa tunapewa zawadi katika kila mechi ambayo tunashinda kwa maana ya bonus. Tulishinda dhidi ya Namungo tulipata bonus. Tumeshinda dhidi ya Tabora tunapata bonus. Tumeshinda dhidi ya Simba tunapata bonus. Mkuu wetu wa jeshi CGP Mzee Ramadhani Nyamka anatujali, ndio maana ana zawadi hizi au bonus hizi ambazo zipo kiutaratibu kwenye timu zimefanya wachezaji waendelee kupambana na kupata matokeo zaidi.
Na ushindi huu sasa unaleta taswira gani kwenye timu?
Tupo top 4. Nilikwambia jana tupo top 4, maana yake sasa kama tuko top 4, tunataka tupande ndege na sisi. Mara ya mwisho kupanda ndege mwaka 99 wakati tunawakilisha nchi. Mbona mnacheka jamani? Mwaka 99 ndio kama kwa kumbukumbu mwaka 99 ndio mwaka ambao sisi tuliwakilisha nchi kimataifa. Kwa hiyo tunataka tuwakilishe nchi lakini tuwakilishe jeshi la magereza.
Kwa maana hiyo kila anakuja mbele yenu sasa hivi ni kipigo.
Tunachinja, sio kupiga, tunachinja.
Bado mnasalia hapa dhidi ya Mtibwa.
Yes,
Nao mnawapa salamu kule kule Tuliani.
Yes, tuna mechi tarehe 9 dhidi ya Mtibwa Sugar Tuliani. Lakini tuliwafunga goli 3-1 timu ikiwa dhaifu ile timu ambayo imekamilika hivi tutafunga ngapi?
Ila bado unakiri kwamba
Asante.